Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Mulk, na jana tulisimama katika aya ya 24 na 25. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Aya hizi mbili pamoja na aya kabla yake kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, huwa alladhi qul huwa alladhi anshaakum, na akakupeni vifaa vya kuweza kufahamu mambo, akakupeni vifaa ambavyo muhimu katika kiwili chenu, wasail lililm, njia ya kupata ilmu. Na akavitaja hivi, hajataja kuna viungo muhimu zaidi kuliko katika hivi vitatu kwa nyadhifa nyinginezo, lakini kwa wadhifa kutafuta ilmu na kumjua Mola wako na kuweza kufahamu mambo yalivyo na kumtii Mola, basi hapa wajaala lakum sam'a wala absara wala afida, ametaka musikie, mfahamu na muone na muyapime nyoyoni mwenu. Katika nyoyo zenu mtizame, mtaona haki, utaiona haki, mtaona ukweli, mpate kufuata, ili Mwenyezi Mungu akupe radhi zake. Na kafanya hili kwa utukufu wake na uwezo wake mkubwa, ameutawanya ulimwengu mzima, miaka nenda miaka rudi. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi, yeye ndiye aliyekutawanyeni katika ardhi. Wa ilaihi tuhsharun, na mtakusanywa kwake. Kama alivyokutawanyeni basi atakukusanyeni. Yani maneno mawili yanakwenda pamoja, dharaakum wa tuhsharuna. Alhashr nyuma, kinyume na neno dharaa, kama alivyokutawanyeni mkatawanyika katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu alimuumba Adam, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, akawatawanya na kuwaeneza kutokana na wote wawili Adam na Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake wengi. Na hii ndio maana yake kul huwa alladhi dharaakum fil ardi, lakini mkae mkijua wa ilayhi tuhsharun, kama alivyokutawanyeni hashindi kukusanyeni kwa wakati maalum, fi yaumi alwaqti almalum. Naam. Na maneno haya kwamba yeye alikuumbeni akakupeni masikio na macho na moyo, afida, alqalbu alwa'i, alqalbu alaqil alfahim, ule moyo ambao unafahamu katika fuad. Maana nini? Kufahamu mambo kama ipasavyo kufahamika. Naam, hapa wapingao washirikina wasiotaka qaulu alhaq, wanaondekeza maisha ya dunia na pumbao zao, hawa walikuwa hawana la kusema masala kwamba amekuumbeni akakutawanyeni, lakini kilichowahusu zaidi, kilichowagusa, wa ilaihi tuhsharuna, kwake mtakusanywa. Hapo ndio wakapata la kusema, wakapata la kupinga. Ndio utaona aya inafuatia aya 25, wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wayaquluna, na wanasema, na wapo katika kusema, na imekuja mfumo wa sighat mudhari ya present tense kwamba wapo katika kuendelea, listimraria, wa kuendelea na kuuliza na kufanya kejeli. Hawajasema hivi swala hili, mata hadha alwa'du, wa'du wa nini? Wa'du wa kukusanywa tena, kufufuliwa. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, Ametupigia mfano sisi kasahau namna gani alivyoumbwa, kama kwamba kufufuliwa ni tabu sana kuliko huko kuumbwa kwenyewe, min al-adam, from nothing, from non-existence. Wadaraba lana mathala wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Ni aina nyingine ya swala, nani atakayefufua haya mafupa? Kakamata yule wai, nafikiri moja mshamsahau jina lake, kakamata mchanga, naambia atazumu ya Muhammad hati unajidai wewe Muhammad, astaghfirullah, sallu ala nabi. Wakisema ya Muhammad kwa kumwita kwa kejeli, sisi tunasema kumsalia Mtume, Sallu ala nabi. Atazumu Mwenyezi Mungu unajigamba na kusema kwamba unadai kwamba unajidai kwamba huu mchanga baada ya kusha kuozeana na mafupa yote kuvunjika vunjika ataturejesha tena, atahuisha tena. Jibu ya Muhammad, qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra. Tumia akili yako, alioanzisha mwanzo, anshaa, insha yani kuanzisha kitu upya. Sisi tulikuwa tunasoma zamani, tunaandika composition, unatunga maneno yako mwenyewe kufanya passage, sio? Tunaita insha, sio? Insha ni insha, yani kutengeneza, kuumba kitu, kutengeneza kitu on your own, kwa kusanya hichi na hichi kwa kufanya kitu. Insha anshaakum, amekuumbeni na kukuanzia toka kulikuwa hakuna kitu mpaka kufanya, halafu kisha kakutawanyeni. Haya yote tunayajua, lakini wale tuhsharuni haya siku ya mustakbal, hiyo ndio hatuiamini sisi, ndio ikawa swala lao. Wayaquluna, na wanasema na wapo katika kusema, sio waqalu. Wayaquluna, wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Swala hili mata hadha alwa'd, hii ahadi uliyotoa, wa'di huu, hii promise, si maana Yesu tukifufuliwa nyinyi mtakwenda peponi. Ilikuwa yeye aseme alwaidi, alwaid, indhar kali, kuna moto kutaadhibishwa, lakini la, tufuateni hiyo nyinyi, sisi pote ambayo tuingie motoni, maana tunaamini kwamba hakuna moto, hakuna kufufuliwa. Unaona? Kwa hivyo tuambie hiyo ahadi mtakayopelekwa nyinyi peponi, tazama stiza. Kwa hivyo maneno haya, swala kama hili linakuwa litahaddi, kwa kuchallenge, wastihza, wasukhria, wa maskhara, yote maneno yamekuja kwa kejeli. Hivi ndivyo walivyokuwa wanauliza swala hili, lakini Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake anaambia wajibu ijaba wadhiha, ijaba ilikuwa jawabu ilikuwa wadhiha, kwa wazi kabisa, wala tubali, usijali stiza zao wala usijali tasarufati zao wache wasema wanaosemayo, lakini waambie qul innama alilmu inda Allah wa innama ana nadhiru mubin. Waambie hivi, innama alilmu inda Allah, hakika ujuzi wake wa hiyo yaum alhashr, siku ya kufufuliwa. Mata hadha alwa'd, hii alwa'd yenyewe ilmuhu inda Allah, alipoahidi kwamba atakufufueni, naam, atakufufueni na atakutia motoni, kama alivyoomba yule aliyekuwa akifanyia maskhara Mtume, kaamba unajidai kwamba tutafufuliwa, naam, atakufufua na kutia motoni. Akasomewa aya za surati Yasin, وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره وهو بكل شيء عليم. Naam. Na swala hili likajawabu lake innama alilmu inda Allah. Naam, ilmu saa inda Allah, ilmu ya siku alhashr iko kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaliweka jambo hili, hataki kushirikishwa na mtu yeyote na kiumbe chochote, hata almalak almuqarrabun hawajui, wala alanbiya almursalun, matume hawajui, wala malaika wala yeyote katika kiumbe. Inna Allaha indahu ilmu saa, kwake yeye ndio ilmu ya kiyama iko kwake. Yasalunaka ani saati ayana mursaha, wanakuuliza kiama kitakuwa lini. Fima anta min dhikraha, uko wapi wewe na kujua wakati wake huu wakati uko kwangu mimi tu. Ilmuha inda rabbi, useme hivyo ya Muhammad, la yujalliha liwaqtiha illa hu, hamdhihirishi mtu yeyote. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja mtu kutaka kuuliza, Swala akauliza, akamwambia mata saa, lini itakuwa kiyama? Wakati mwingine swala hujibiwa kwa swala, ili inakuwa nini? Unamfanya yule aliyouliza hajafikiria jambo hilo, basi alifikirie sasa, ajijibu mwenyewe. Mata saa, akaulizwa hivyo, jawabu lake likawa sio kwamba sijui, ilmu inda rabbi. Katika aya nyingine la yujalliha liwaqtiha illa hu, inna Allah indahu ilmu saa. Hii kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kaiwacha katika dhahiri alghaib, katika ghaib hakuna anayejua. Basi Mtume sasa alimuuliza madha a'dadta laha, umejitayarisha nini katika kusimama katika wakati huu tupofufuliwa? Umeandaa kitu gani kukabili huo wakati mzito? Madha a'dadta laha. Na ilikuwa swala tosha la kujibu kwamba mimi sijui, wala wewe usilifikirie, na hiyo saa yako si muhimu. Amali zako mpaka kufa kwako, unapotoka roho ndio hicho kilichokuwa muhimu. Pale unapotoka roho, dunia si yako. Unapotoka roho, ulimwengu si wako. Dola zako na yen zako na euro zako na dirham zako na rupia zako zote hazina maana. Muda wake pale unapotoka roho. Jiandae kwa ajili ya dakika ile ya kutoka roho na kwenda kusubiri wakati wako kufufuliwa. Allahumma rzuqna husna al-khatima wal-qabul. Allahumma rzuqna husna al-khatima wal-qabul. Kwa hivyo ilikuwa ni hiyo. Wewe, idha mata ibnu adam faqad qamat qiyamatuhu, akifa mtu kiama chake kishasimama. Na kufa kwako hujui lini wala hujui dakika gani ipi utakaondoka duniani. Kwa hivyo iwache saa, tazama wewe saa yako wewe kufa kwako lini. Maana ndio hivyo, madha adata laha, katika umri wako utakaoishi mpaka kutoka roho. Je, umeandaa kitu gani kwa ajili ya kumkabili Mola wako nacho hicho kitu chako? Hilo lilikuwa swala na jawabu, bila shaka kwamba inajulikana mwenye kujua ilmu saa lake. Inna hapa kajibu swala nini? Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Basi lini itakuwa hiyo ahadi ya Mola wako, alafu nyie mwende peponi mkastarehe kwa kejeli. Halafu ndio ikaja hapa in kuntum, hajasema idha in, yani hutegemei kutokea jambo hili, lakini sharti isiyotendeka. Adati sharti idha na in. Idha hakika itakuja, idha jaa nasrullahi wal-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, itatokezea, nasubiri. Na Mwenyezi Mungu anapotumia in kuntum, bimaana kwamba jambo la kufikiria tu sharti hii, je, kama itatokezea itakuwa nini? In kuntum sadiqin, kwa binadamu anamwambia mwenziwe, ikiwa nyinyi mnasema kweli kweli. Maana yake ukishasema hivyo in kuntum, bimaana kwamba wenyewe waongo. Yule aliyekuwa sadiq al-amin leo kishageuka, kishakuwa muongo, astaghfirullah. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Leo ikiwa nyinyi mnasema kweli, miaka 40 kaishi na nyie mkamwita sadiq al-amin, sadiq al-amin, hapo hapo kageuka, kishakuwa sahir, kishakuwa majnun, kishakuwa muongo, kishakuwa astaghfirullah. Sasa hapa ndo swala hilo anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake ambao wanaofunza watu na kuwapa watu indhar. Kazi hii haijawa yake peke yake, akina Khulafa Rashidun na wengineo na wengineo wote walikuwa wakifanya kazi ya kulingania watu na kuwatisha, kuwapa indhar, onyo kali kwamba jitayarisheni kwa ajili ya saa, in kuntum sadiqin. Kwa hivyo mwenye kujua ilmu saa ni yeye mwenyewe, na wao wamekataa, wakajibiwa qul innamal ilmu inda Allah, inda Allah. Akasema Allah, hajasema Rahmani kama aya nyinginezo. Jawabu kama ile halitaki rahma wala rabb, sifat rububia ya ulezi, la, inataka sifat al-izza wal-jabarut wal-quwwa wal-qahr. Wallah iko mbele, mstari wa mbele katika majina yake, min asmaillahi alhusna. Kwa hivyo hapa ilmuha inda Allah, qul innamal ilmu inda Allah. Taib, mimi unaniuliza swali hili nikujibu nini? Nitakujibu ile kazi yangu, nyadhifa zangu nilizopewa na Mola, kum faandhir wa rabbaka fakabbir.
Hizo ndizo mimi nitakwambie kicho ninachoweza kukujibu mimi, wa innama ana nadhirun mubin. Bas, ama kwa hakika mimi ni mwonyaji na kuonyeni, na pia ni mwenye kubainisha mambo baina alhaqi walbatil, mwenye kuhakikisha kuainisha jambo na kubainisha ili ujue njia ya haki ifuate na njia ya upotofu iache. Naam. Na hichi kitabu ndichopewa mimi ndicho kinachotuongoza. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alimshushia kitabu wa huwa alquran, hajajalia kwamba muwaji inakwenda inapinda pinda inakwenda songo mbingo bal qayiman straight, wa huwa siratu mustaqim qayiman. Kwa ajili ya nini? Liyundhira, kwa ajili ya kutoa indhar na kuonya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja hadiyan wa mubashiran wa nadhira, mwenye kubashiria watu watakao kwenda peponi ikiwa watafanya mema, na kuwaonya watu kuna moto mkali unawasubiri ikiwa watafanya mchezo wao. Allahumma ja'alna min ahli janna inshallah. Kwa hivyo hapa, kul innama alilmu inda Allah wa innama ana nadhiru mubin. Bas, natosha jawabu. Qul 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 zimeteremka kwa mfululizo katika hii kama sita labda. Na hii maana qul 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 maana yake nini? Yote maelekezo yanatoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu, tadhkirun min Allah. Na hasa katika hizi qul qul, waambia hao makafiri, iwe tadhkirun bil adhabi al ukhrawi, adhabu ya akhira, wazindue wafahamu. Ina maana kwamba hizi aya hizi tukhatibu al-kafir, inamweleza yule kafir aya hizi na ndio kwa maana inakuja aya baada ya kusema qul innama alilmu inda Allahi wa innama ana nadhirun mubin falamma ra'awhu zulfa, falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru. Sasa hivi majuto majuto mjukuu. Waqila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Hapa falamma ra'awhu, lakini watakapoiona zulfa, na hii zulfa bimaana asli almuzdalifa, na hii ina maana kwamba nini? Qariban jiddan muqtariban, imesogea, watapoona kwamba imefika wakati, na sasa hivi wanakabili hicho wanachokikataa kiko mbele yao. Falamma raau fi sighati almadhi, kama kwamba ni kitu past tense, na kwa Mwenyezi Mungu past tense bi maana akid wuquha, jambo hili litatokezea. Kwa hivyo kama alivyopanga Mwenyezi Mungu akaandika kila kitu katika lauhi mahfudh. Kwa hivyo ukiona wakati wote inatajwa mfumo wa fi'il madhi, mfumo wa simple past tense, ujue kwamba almaqsudu huenda ikawa almustakbal, kwa sababu kila kitu kishaandikwa na kishapangwa na kitatokezea kama ilivyoandikwa. Na hata ilipokuja amri, ata amrullahi, imeshakuja amri ya Mwenyezi Mungu nini? Siku ya Kiyama. Hapo hapo imeleta fi'il madhi, ata amrullah, imeshakuja, sio sayati. Amrullah ata amrullah. Hapo hapo anakamilisha aya, fala tastajilu, msiharakize, ishakuja bimaana imeshaikuwa wakati wake. Na Mwenyezi Mungu mwenye kupanga habadilishi kitu. Mwenyezi Mungu akipanga jambo habadilishi. Kwa hivyo hapa ilipokuja masala kwamba falamma raahu zulfa, bimaana wataiona. Raauhu sio sayarahu, sema raauhu, watakapoiona zulfa. Zulfa bimaana kikurubia, watapoiona karibu, kitatokezea nini? Kitatokezea kwamba siat wujuhu alladhina kafaru, nyuso zao waliokufuru zitahuzunishwa. Siat, kitu gani kitachohuzunisha? Saahum nini? Saa wujuhahum aladhab, saa wujuhahum yaum alqiyama, yaum alqiyama, siku ya Kiyama ndio itawafanya nyuso zao ziwe na huzuni. Siat, zitahuzunishwa.
Sighat mabni majhul, mabni majhul, passive voice imekuja hapa kwamba nini, vitahuzunishwa, itakuwa wujuhu sayia, nyuso mbaya kabisa. Sayi neno lenyewe siat wujuhu alladhina kafaru, nyuso zao zitakuwa mbaya, zitahuzunishwa na alafu hata ikaendelea kuleta mfumo huo mabni majhul, mabni lilmajhul, yani mfumo wa nini? Passive voice. Waqila siat wujuhu alladhina kafaru waqila, napata semwa. Kasali nyuma Sheikh, hapa tutakukera, utaona raha kusali. Waqila, napata semwa. Nani msemaji? Si muhimu kama yale yenye kusemwa. Ukiona mfumo yote kwa mfumo wa mabni majhul, napata semwa, usizami nani kwa atasema. Natumia siku zote mfumo huu kwamba lile jambo linalosemwa ndio muhimu. Waqila, napata semwa, hadha alladhi kuntum bihi tad'un, patasemwa hayo ndiyo mliokuwa nini mkiyaomba, hayo ndiyo mliokuwa mkikadhibisha. Hii tad'un, watu wamechukua maana kadha kadha katika kuelezea tad'un. Kwa hivyo waliosema kwamba mlikuwa mkikadhibisha, mlikuwa mkiyataka, mlikuwa mkiyafanyia istiza, tad'un, tastajilun, mkiharakiza, mlikuwa tukadhibun, tastahziun, mkafanya istiza. Hayo yote maana amekuja katika neno hili tad'un. Waqila, patasemwa hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Ikiwa siat wujuhu alladhina kafaru, nyuso zao zitahuzunishwa. Lengo hapa ni kwamba nyuso zitakuwa hali gani, sio nani atasababisha au kitu gani kitachosababisha. Tunajua adhabu siku hiyo, kusimama mbele ya Mola, ukali wa Mwenyezi Mungu siku hiyo, ghadhabu zake, yote inakuwa katika jumla ya kufanya nyuso zetu. Na wakila patasemwa, nani anasema? Ikiwa malaika, ikiwa mwenyewe Allah, ikiwa nini, si muhimu anasema. Siku zote tunatumia mfumo huu, mfumo kwamba kikombe kimevunjika, mfumo huo au kimevunjwa. Tayib, swala hapa kwamba ikisema kikombe kimevunjwa au Ali amekivunja kikombe, kwamba nakusudia leo tunataka kumjua aliyevunja akalete kingine anue. Sasa tunaposema kikombe kimevunjika, hatutaweza kunywa chai leo, tutakunywa wapi? Sasa kwa hivyo kila mmoja na lengo lake. Inapokuja katika mfumo mabni maalum, active voice au passive voice, mabni majhul, kwamba ile neno yule mtendaji si muhimu kama kilichotendwa, kitendo chenyewe. Kwa hivyo hapa vitendo vyenyewe patachosemwa, kitachosemwa na nyuso zao zitakuwa hali gani siku hiyo, yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, wujuhun yaumaidhin musfira dhahikatu mustabshira, Allahumma ij'alna minhum, wa wujuhun yaumaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafara alfajara. Waovu nyuso zao zimechoka, zimesawijika, zimekuwa nyeusi, zinatisha, manywele timtim. Hizi ndio hali tupokuwa nini hawa watu ambao wanaitwa siat wujuhu ladhina kafaru. Waqila, na patasemwa hadha alladhi kuntum bihi tad'un, haya ndiyo mlikuwa mkiyakadhibisha. Na pataposema maneno haya yatasemwa litabkit, kama wanavyosema, itakuwa maneno haya waqila, patasemwa haya maneno itakuwa nini, njia ya kunini, ya lawama, njia ya kushtumu, njia ya kusuta, njia wanasema reproach, scolding way, katika njia nini ya kushambulia na wapate kuchukizwa zaidi na vile tulivyojibiwa. Si ndio mlikuwa mkiyataka haya? Si ndio mlikuwa mkiyakanusha haya? Si ndio mlikuwa mkifanyia istiza? Mata hadha alwa'd, nataka mata hadha alwa'd. Na wengine walikuwa wanasema basi mwambie Mola wako atushushie adhabu, atushushie adhabu. Na wengi wamesema mengi katika kila kaumu na jawabu zake kuhusu masala hii ya istizaa, kuhusu masala ya kiyama na kusimamishwa mbele ya Allah, kufufuliwa kwa ajili ya hisabu na moto wa pepo, ikawa istizaa kubwa sana. Naam. Kwa hivyo mwenye kukataa kufufuliwa hajatumia akili yake vizuri. Kwa kitu gani anakataa? Kwamba hakiwezekani, Mwenyezi Mungu hawezi, Alivyofanya vyote vikubwa kuliko hicho kukusanywa na kuona. Ikiwa ameanzisha kitu from nothing, kutoka hakuna kitu, akaweza kuleta hayo, kuna tabu gani kwa kurejesha tena, kuifanya tena kama hicho? Na tunajua sisi anayetengeneza kitu kwa mara ya mwanzo ubovu chungu zima unakuwa ndani. Sasa hivi akitaka kufanya tena mara ya pili, mambo mengi atayacorrect, atafanya yawe mazuri zaidi. Hichi nilikosea, nilifanya kikubwa, hapa nataka kidogo, hapa nilifanya pana, nataka nyembamba, hapa nataka uzito zaidi, hapa nifanye nini? Sio, inakuwa siku zote anajirakibisha kwa mara ya pili. Mwenyezi Mungu hajui kujirakibisha, wala hajui tabu, wala hajui kufamba ngoja akajifunza jambo kutokana na nini, vile alivyoumba mara mwanzo. Kwa hivyo katika kuumba mara ya pili atafanya revision. Wewe unatunga kitabu baada ya wiki mbili tu kitabu kile ukipitia unataka kubadilisha mambo chungu zima, au sivyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ya kila kitu perfect completely, yani ujuzi wake, elimu yake, uwezo wake, hikma zake, sifa zake zinasema asma Allah alhusna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atafufua ni jambo jepesi, kama alivyokuanzisheni atakurejesheni. Falamma raahu zulfatan, walipoona adhabu iko karibu, wa uzifat aljannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, na janna itasogezwa kwa watu wenye kwenda peponi, Na moto na moto pia utasogezwa. Nasema nini? Faidha jaat at-tamatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burizat al-jahim wa burizat al-jahim liman yara. Ibraz, kitu kukitoa kidhihirishe, kionekane, Ibraz bima waburiza, na itapodhihirishwa kwa wale watu wanaokwenda motoni. Waburiza jahimu liman yara, kwa yule atakayeiona, yule anayetakiwa ione, aseme hapa ndio ilmu yaqini. Sasa imekuwa nini? Imekuwa ainu yaqini, na atapotumbukizwa ndani itakuwa haqul yaqini. Kwa hivyo hapa waburizat jahimu liman yara wa uzifat aljannatu lilmuttaqina, kila kitu kitasogezwa, utaona mbele. Usione maanake binadamu hodari sana, yani alipoweza kuturusha satellite akaleta mambo yatokezea Marekani wala Uchina au Afrika au wapi au wapi au Arabuni, akanaona kwa sekunde ile ile tofauti, a fraction of a second, sehemu ndogo anaona live. Anasema la Mwenyezi Mungu live yake kubwa zaidi. Kila kitu kitasogezwa, na mtu yuko motoni na huku wengine wako peponi, na anamuona kama kwenye skrini wale pale. Nyinyi kumbe mko motoni, si nyinyi mlikuwa mkisema hivi na hivi na hivi? Ndio tuko hivyo, watajibizana. Someni Surat Safat utaona mambo majibizano baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Someni Surat Al-Araf utizame watu Araf rijalun taarifuna bisimahum, mtajua kwenye nyuso zao tu. Wataki wakiona watu wanaadhibishwa motoni, ya Rabbi usitupeleke huko. Wakiona watu wako peponi wanastarehe, watamani waende kule. Subhanallah. Kwa hivyo haya mambo tutasimama hapa inshallah. Falamma ra'au zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Aya 28 na 29 na 30 zote qul qul qul, kuendelea katika nini? Katika maelekezo yanatoka kwake Mola mwenyewe kumwambia mtume wake, sallu ala nabii, kumwambia mtume wake sema hivi, sema hivi, sema hivi. Kwa hivyo inshallah itakuwa darasa yetu ijayo tutakamilisha aya zilizobakia. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.